Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Katika mafunzo na maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi katika Hikam namba 89 anasema kwamba Ali Amiri al-Mu'minin wa qaidu al-hurr al-muhajjalin Ali ibn Abi Talib imamu al-mashariki wal magharib asadullahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, yoyote mwenye kuyatengeneza, mwenye kuyafanya mazuri yale yaliyokuwepo baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamtengenezea yale yaliyokuwepo baina yake yeye na watu. Yani mtu ambaye yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu atayafanya vizuri, atayatekeleza, atatekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba anataka kutuambia Amirul Mu'minin, na wewe usihangaike tena na watu huku nje. Wewe unataka uongozi, Mungu atakupa uongozi. Unataka cheo, Mungu atakupa cheo. Unataka marafiki, Mungu atakuletea marafiki. Unataka watu wa karibu na wewe, watu watakuwa na karibu na wewe. Wewe sharti moja tu, man aslaha ma bainahu wa baina Allahi aslaha Allahu ma bainahu wa baina nnas. Yoyote atakayeyafanya vizuri, atakayeyatengeneza, atakayeyaweka sawa yale mambo yake kati yake yeye na Mungu, yale mambo ambayo Mungu amekutaka kuyafanya, yale mambo ambayo Mungu amekukataza kuyaacha, yale ukiitekeleza vizuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aslaha Allahu, atakutengenezea Mwenyezi Mungu ma bainahu wa baina nnas, yale mambo ambayo yapo kati yako wewe, yapo kati ya mtu huyu na watu wengine. Atakufanya uwe karibu na watu, atakufanya utukuzwe na watu, atakufanya uwe na watu, watu watakusikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.